Ujumbe unasema ujue ufalme unaoutumikia. Tutaanza na kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 11. Kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 11. Bwana atanisaidia muda niliopewa, nitafanikisha kile ambacho Mungu amekusudia katika madhabahu hii. Nitasoma kwa jina la Yesu. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kujua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano. Ninyi mmejua kuzijua siri za Mungu, bali wale walio nje ya ufalme wao wanafundishwa kwa mifano. Amen. Yaani tu hili neno lenyewe limenibariki mwenyewe. Kama halijakubariki wewe mwenyewe, mimi limeniblessing. Haleluya. Anawaambia wanafunzi kwamba ninyi mmejaliwa kuzijua siri za Mungu, lakini wale walio nje ya kumwamini Kristo Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wao hawazijui siri za Mungu. Ili wajue, wanafundishwa kwa mifano. Sema amina kubwa. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sisi tumejaliwa kuzijua siri za Mungu. Mwambie jirani yako, umejaliwa kuzijua siri za Mungu. Japo mbingu zimekusudia hivyo, umejaliwa, unaweza usijijue kama umejaliwa. Kuna Kiswahili kigumu hapo. Kuna watu hawajijui kwamba wamejaliwa kuzijua siri za Mungu. Wapo wanasema Bwana Yesu asifiwe, wanakuja kanisani, lakini hawajijui kuwa wao wamejaliwa, wamependelewa kuzijua siri za Mungu. Kwa mfano siri gani? Kwa mfano siri gani? Nikupe tu siri mbili. Hakuna jambo lolote lisilowezekana kwa Bwana. Hiyo siri sio siri. Wangapi hawazijui? Wako wengi hawajui. Ndio maana wanaenda kwa waganga kienyeji. Inawezekana wakafika mahali ukawalaumu, usiwalaumu. Hawazijui siri za Mungu. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwake yeye aaminie, yeyote anayeamini ni lazima ajaliwe kuzijua siri za Mungu. Sasa kama wewe mvivu wa kusoma neno, kujifundisha neno, kupenda mafundisho, unafikiri utazijuaje siri? Hicho ndio kinacholitafuna kanisa la watu waliookoka. Hello? Sema amina. Wanafunzi wakastaajabu kuijua hii siri, lakini wengine walikuwa hawajijui. Kama Yuda mmoja wapo alikuwa hajui, ndio maana alikuwa anawaza kumsaliti Yesu, yaani kumuuza kwamba huyu jamaa dili huyu, nikimuuza huyu, ngoja wewe nikufanyie mpango. Yesu anapambana wasijue siri zake, wasijue siri za ufalme, lakini Yuda anawaza ya kwake. Ndivyo kanisa lilivyo. Wachungaji, watumishi wa Mungu wanafundisha kila siku, lakini mwingine anawaza ya kwake. Wamo ndani ya kusanyiko. Hauwezi kunikatalia kama kwa wanafunzi 12 Yuda alikuwepo. Hapa mko zaidi ya 50 na kuendelea. Ya kina Yuda wapo. Kama hawapo basi sawa. Kama tu Yesu mwenyewe aliongoza watu 12 aliowaamini, lakini mmoja alikuwepo sumu. Mwiba ulikuwepo. Kwa nini mwiba ulikuwepo? Litimie kusudi la Mungu. Sema haleluya. Hata hao nao wapo mbinguni kwenyewe ambako Mungu aliishi hakunaga dhambi, lakini mwiba ulikuwepo kati ya wale malaika ambao Mungu aliwaamini kwamba wao watafanya kazi na
Yes.
Lakini mwiba ulikuwepo. Kerubi aliyepakwa mafuta tangu kuumbwa kwake Alitembea juu ya mawe ya thamani, kwenye mawe ya moto alitembea huyo kerubi. Malaika wengine wakamstaajabia, mbona anatembea juu ya mawe ya moto? Huyo haungui, maana alipakwa mafuta na Bwana tangu kuumbwa kwake, akawa mtakatifu, wala ubaya wowote haukuonekana kwake.
Yes.
Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu yuko na mimi? Jitahidi kunifuatilia, hautatoka kama ulivyoingia. Ufalme ni siri. Ufalme ni nini? Ni siri. Mwambie jirani yako, ufalme ni siri. Marko 4:30 mpaka 32. Ufalme ni siri. Ndio maana anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za Mungu. Mmejaliwa.
Marko 4
30 mpaka 32.
Maandiko yanasema, akasema, tuliunganishe na tulinganishe na nini ufalme wa Mungu?
Ndio. Ndio.
Au tutie katika mfano gani?
31.
Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwayo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa,
32. Lakini ikiisha kupandwa
hukua ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, na ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake.
Ufalme ni nini? Ufalme unafananishwa na mbegu. Sema mbegu.
Mbegu.
Mbegu ni nini? Mbegu ni neno la Mungu. Mshangilie Yesu kwa makofi.
Amen.
Ni mbegu ambayo inaonekana muonekano wake ni ndogo, lakini inapopandwa ikabahatika kuanguka kwenye udongo mzuri, nakwambia hivi, huo mti sio wa kawaida. Ndio maana Yesu anaitwa mti wa nini? Wa uzima. Kwenye bustani ya Edeni kulikuwapo na miti mingi, kulikuwako na miti ya kila aina yenye sifa zake, lakini unaambiwa hivi, mti wa uzima katikati ya bustani ya Edeni, mti wa uzima. Ndio maana Adamu baada ya kutenda dhambi, Mungu akasema muondoeni huyu na mweke walinzi hapa, asije akaingia akachuma matunda ya mti wa uzima akaishi milele. O raba teresheye. Haleluya! Kwenye mti wa uzima kuna matunda, ukifanikiwa kuyala unaishi milele. Haleluya! Mimi nishafanikiwa kuyala, sijui wewe. Yesu aliwaambia wanafunzi, mimi ni chakula, yeyote atakapokula mwili wangu anao uzima wa milele. Adamu alinyimwa kuweza kufanikiwa. Wewe na mimi tumepata bahati, tunakula matunda ya mti wa uzima. Sema haleluya. Yesu anamwambia Martha, japo kwamba mtu atakufa lakini bado anaishi. Sema haleluya. Sema haleluya. Japo kwamba atakufa bado ataishi. Kwa nini anaishi? Neema ambayo Adamu aliikosa wewe unayo. Unanitazama? Nina uhakika ninachokusema. Neema ambayo Adamu na sifa zake zote kwamba ndio mtu wa kwanza alinyimwa na alizuiliwa. Wewe na mimi tuna neema, tumebahatika kuyala matunda ya mti wa uzima, ndio maana tunaishi hata tukifa, we live again. Ay, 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 ay. Oh! Mwambie jirani yako, unamuelewa apostle? Apostle kasemaje? Siku moja tukiwa Dodoma na mchungaji wenu ule mmoja ulitaharuki. Ndio maana nikakwambia Mungu alinikutanisha na Pastor Salingo. Kuna nini? Kuna faida.
Ambao mimi niliona ni mtu muhimu sana kwangu. Haleluya. Na yeye najua pia mimi ni muhimu kwake, najua. Kama sio muhimu asingenileta hapa. Haleluya. Marafiki wanaopendana huwa wanaheshimiana, huwa wanajaliana, huwa wanaaminiana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nikasema mwanzo, sio kila rafiki anastahili kuwa rafiki yako. Sio mtu sahihi. Ni kazi kubwa kuwa na mtu sahihi kwenye maisha yako. Lakini ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako, alamu itagonga. Ngeng, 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 ngeng. Haleluya. Ufalme ni neno la Mungu. Ufalme ni mbegu ambayo ikidondoka mahali penye udongo mzuri, nakwambia hivi, hapana, huo mti utazaa. Baada ya kuota huo mti utazaa 30, 60, 100. Halo. Haleluya. Kanisa limetokana na neno. Sema amina. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Nitanukuu Yohana 1:1-3. Sio hapo mwanzo kulikuwako na Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako na nini? Kulikuwa na nini? Kuna wengine hawasemi. Kulikuwako na nini? Na neno. Ehe. Ehe. Kama sio yeye hakuna kilichofanyaje? Mpigie Yesu makofi. Yaani wewe ndiye yule mtu ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu kwenye Mwanzo 1:26. Wewe na mimi, wewe na mimi leo ambapo tuko hapa tunamwamini Yesu Kristo, ndiyo yule aliyeumbwa kwa neno lile kwenye Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Sema haleluya. Neema hiyo Adamu akawa amepewa, lakini akashindwa kuitunza. Neema inatunzwa. Mwambie jirani yako, neema inatunzwa. Neema ni nini? Neema ni wokovu huu ambao unao. Sema haleluya. Sema haleluya. Kanisa limetokana na neno. Neno ni Yesu. Yesu ni Mungu. Mungu ni Roho. Sema haleluya. Wangapi wanaamini kwamba Yesu ni Mungu? Kuna wengine hawaamini. Utaniamini leo. Yakobo 1:18. Msomaji wangu. Kanisa limetokana na neno. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli. Halo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Kanisa limetokana na neno. Asili ya kanisa ni Yesu mwenyewe. Sema haleluya.
Amen.
Yaani mpaka tu hapa, mpaka hapa naona kanisa ni chombo cha thamani sana. Kanisa ni wewe, sio hili jengo. Hata kama tungekuwa kwa mti, mimi ningehubiri kwa nguvu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kanisa ni wewe, sio hili jengo. Watu tumeshazoea tunaenda kanisani, hauendi kanisani. Naenda kumwabudu Mungu. Sema haleluya. Sema haleluya. Tunaenda kumwabudu Mungu. Tunaenda kukutanika mahali pa kukutania tumwabudu nani? Mungu. Au unathibitisha hilo neno mahali lilipo? Mathayo 18 mstari wa 19. Ndio utanielewa. Hatuendagi kanisani ila kwa sababu tushazoeshwa, hamna shida. Twende kazi hivyo hivyo. Hello. Sema amina. Tena nawaambia ya Kwamba wawili wenu watakapopatana duniani. Wapi?
Duniani
Wapi? Jamani, imeandikwa kanisani? Tuseme imeandikwa kanisani. Sileti mafundisho mapya, ni mafundisho ambayo Yesu alitufundisha. Sikuzuii usiseme naenda kanisani, wewe sema tu, lakini hata nataka ukue. Sema apostle nataka ukue. Uwe giant la imani, sema haleluya. Viwango vya uelewa vikue, viwango vya kufanana na Mungu vikue. Sema haleluya. Kuna mahali nilikuwa nafuatilia kwa habari ya imani. Anasema sisi tumetokana na neno, tumezaliwa kwa neno, kumbe na sisi ni neno, Mungu ni neno. Sema haleluya. Sema haleluya. Tena nawaambia wawili wenu watakapopatana duniani. Hapa ni duniani. Alafu anasema katika jambo lolote watakaoliomba watafanywa na nani? Oho.
watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Kumbe msomi. Mstari wa 20 malizia.
Anasema kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Imeandikwa kwamba walipo kanisani. Mama, imeandikwa kwamba walipo kanisani. Wewe ni kanisa. Paulo anawaambia hamjui. Ila Wakorintho wa kwanza 3:16, achana nao usisome. Hamjui kuwa ninyi mmekuwa hekalu la nani? Na Roho wa Mungu anakaa. Hamjui. Yeyote atakayeliharibu hekalu, Mungu ni mkorofi. Yeyote atakayeliharibu hekalu, na mimi nitafanyaje? Nitamharibu mtu huyo. Wewe uko salama, wala usihangaike na wachawi. Achana nao, wana ufalme wao. Sometimes waacheni wafanye mambo yao, si wana ufalme wao. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Hiyo ni ilikuwa inapita tu, lakini sio lengo langu. Wewe ukinasa usiniulize, nasa haraka haraka. Haleluya. Haleluya. Fanana na ndege wale wanaokulaga hewani. Wanakulaga nini unajua wao? Kuna ndege watu wake chini. Wenyewe wanakulaga juu juu kwa juu, juu kwa juu. Kuna vidudu viko juu kwa juu. Kwa hiyo kuna neno likia na kuja juu kwa juu. Kwa hiyo daka haraka haraka usiniulize. Ila ambayo nimeliandika nitakwambia uandike. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu. Hatujaja hapa tukusanyike kwa jina la askofu. Hatujaja hapa tukusanyike kwa jina la bishop fulani. Hatujaja hapa tukusanyike kwa jina la Apostle Mseche. Pa. Hapana. Tumekuja hapa kwa jina lake, kwa neno lake. Sema haleluya. Mshangilie Bwana kwa makofi. Oh. Je, kanisa hili lina tabia za namna gani? Lina tabia ya kutenda tenda dhambi. Kesho natubu, mchungaji nisamehe, nimeanguka jana. Yaani jamani, shetani mbaya. Mimi nitakupiga makofi. Yaani ukija mara mbili mara tatu na kuzibua ufahamu. Usistuke. Halo? Waraka wa kwanza Yohana 3:9 mpaka 10. Waraka wa kwanza Yohana 3. Waraka wa kwanza Yohana
Waraka wa kwanza Yohana 3,
9 mpaka 10.
maandiko nasema
Ndio.
kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Hebu semeni wote hapa.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Baba yangu hajafika hiyo kwenye hiyo eneo, ngoja afike. Nataka tutembee wote pamoja. Japo na muda mfupi, sasa 4:03. Nataka wote tutembee pamoja, tusimwache nyuma mtu. Huyu anayebaki nyuma ni wa thamani. Yesu alisema kondoo 100, mmoja akipotea anaacha wale 99, anamfuatilia mmoja mpaka mpate. Sema haleluya.
Amen.
Waraka wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Soma msomaji.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
Ehe.
Kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili,
Ngoja kwanza pastor. Ya. Si kama tumeelewa kama nilivyoelewa mimi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
hatendi dhambi. Yes.
Mwandishi hakuishia hapo, tusingemuelewa. Mimi mwenyewe binafsi nisingemuelewa. Ndio maana Musa akasema, Mungu mimi sikuelewi. Unanituma kwa nani? Kwa Farao. Mimi sikuelewi wewe. Unanitumaje? Naendaje? Nitawaambiaje wale watu wana wa Israeli ili waniamini? Alimhoji Mungu. Kwa hata mimi mwandishi angeishia tu hapa kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, akaishia hapa, nisingemuelewa. Lakini anajiongeza, anasema hivi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Uzao ni nini? Tumezaliwa na neno. Uzao ni neno. Sema haleluya. Sema haleluya. Uzao ni neno la Mungu. Anaendelea, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Achana babako yule ambaye anatajiri ng'ombe kule, achana naye. Naongea yule aliyezaliwa mara ya pili. Siku moja Nikodemo akamwendea kwa siri Yesu, Mwalimu, mimi najua wewe uko vizuri, unajua mambo yote. Nawezaje sasa kwa habari ya ufalme? Yesu akamkazia macho akasema, sikia nikwambie wewe, lazima uzaliwe mara ya pili. Inawezekanaje? Nikodemo ambaye ni mwalimu wa Torati, hiyo siri haijui. Sema haleluya. Kuzaliwa mara ya pili nako kumbe ni siri. Sema haleluya. Nikodemo anasema, nawezaje kuingia tumboni mwa mama tena na ukubwa huu nilionao? Bora na vitu vya ajabu navileta we mwalimu, mimi sikuelewi. Yesu akasema, kilichozaliwa kwa roho ni nini? Na kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Ni mwili. Haleluya. Mstari 10.
Wa 10 maandiko yanasema, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake.
Umesikia hiyo hizo point umezisikia? Naomba walio mbele, au ndio utaratibu wa kukaa nyuma? Basi njoo mbele. Mimi mchokozi afu ni mkorofi, si kwa nini? Tusogee mbele, wanaokuja wakae nyuma. Vitu vya mbele viko wazi, eh? Tusogee mbele tutazamane. Dada please. Nabii mnisikiza sawa, nini ndio nayoongea sasa hivi? Kama hujakaa mbele basi leo utakaa. Haleluya. Sema haleluya. Hapa Yohana anatofautisha wana wa shetani au wana wa nuru na wana wa gizani. Sema haleluya. Anasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri. Watoto wa Mungu ni nini? Ni dhahiri. Yaani wako wazi. Wanafanya mambo yao kiwaziwazi, sio kwa siri siri. Sema amen. Lakini watoto wa gizani wanafanya ushirikina usiku. Sasa fahari yao iko wapi? Na wauliza, fahari yao iko wapi? Kwa nini wasifanye mchana ili ulimwengu ujue kwamba wao ni fahari? Mbona sisi tunamtangaza Yesu mchana mchana fahari? Sema haleluya. Hatuogopi nani? Hatuogopi chochote. Wazi wazi tunasema Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa. Wao kama ufalme wao, mbona hawautangazi wazi wazi? Anasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri. Na watoto wa Ibilisi nao, mtu yeyote asiye na haki hatokani na Mungu. Kwa kuna watu tunaishi nao hawajatokana na Mungu. Sema haleluya. Sema haleluya. Uko nao kazini, shuleni, kwenye biashara zako, uko unakoishi kwenye mtaa wako, unao hawajatokana na nani? Na Mungu. Kwa sababu gani? Bado wanaishi katika dhambi. Sema haleluya. Sasa siuongelei sana ufalme wa shetani kwa sababu sina mpango nao. Nataka muujue kwamba ufalme mlio nao.
Luka anapata nafasi, anasema, ananukuu maneno ya Yesu. Ile Luka 12:32, hebu soma. Anawaambia wale wanafunzi 12 walipojiangalia wakajiona ni wachache, wakaona upande wa pili wako wengi, watu wa dini wako wengi, Mafarisayo, makuhani wamekusanyana. Soma msomaji, Luka 12:32.
Maandiko yanasema msiogope enyi kundi dogo,
Msiogope enyi kundi dogo.
kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme.
Ndio maana mwanzo nikasema hivi, sioni watu 7, ninaona watu 70. Nilikuwa na maana hiyo. Yesu anawageukia wanafunzi anasema, msiogope enyi kundi dogo, kwa maana Baba yenu wa mbinguni ameona vema. Hata tu diwani wa mahali hapa akiona vema kuwapatia kiwanja kingine cha pili, jamani, sametoa mamlaka mwenyewe, hakuna wa kupinga. Neno kwamba ameona vema, yani kwamba hakuna kipinga, yani kwamba amehalalisha. Kwa lugha nyingine amefanyaje? Amehalalisha. Don't matter ukoje, umetoka kwenye ukoo gani, umetoka kwenye familia ipi, haijalishi. Nasema haijalishi. Yesu anafungua fikra za wanafunzi kwamba haijalishi mlikuwa mnatoza ushuru, haijalishi, mgeukie jirani yako, ulikuwa unamsaidia bibi yako uganga kienyeji, haijalishi, kwa sababu umemwamini Yesu Kristo, Baba mbinguni ameona vema kuwapatia huo ufalme. Unao ufalme ndani yako. Tumeanza kwa habari ya ufalme ni siri, ufalme ni mbegu, unafananishwa na mbegu, ufalme ni neno la Mungu. Sema haleluya. Tukapitia Yohana 1:1-3 kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, na Mungu si nini na nini. Kwa hiyo ufalme ni neno la Mungu. Sasa Baba wa mbinguni ameona vyema kuwapa ninyi ufalme. Watu wa mahali hapa panaitwaje? Kisota Kigamboni. Mungu ameona vyema kuwapa ninyi ufalme. Ningeona mtu anashangilia, lakini wengine wamekaa kwa huzuni. Usikae katika huzuni. Wewe sio wa kawaida. Unao ufalme. Kinachomfanya shetani awe na chuki na wewe na chuki na kanisa, shetani sio hela ulizonazo, sio elimu ulizonazo, ni huo ufalme. Mshangilie Bwana. Hizi ndo password za kuweza kumjua shetani, na ukishajua hivyo shetani ananyong'onyea kama moto wa mabua, anaisha, hana nguvu kwako tena. Haleluya. Ukishatambua hizo siri, adui huwa hana nguvu tena. Sema amina, sema haleluya. Katika ulimwengu wa roho ni halisia katika ulimwengu wa roho. Napendaka kusema hiyo lugha. Ni lugha ya kimbingu hii, ni lugha ya mbinguni hii, wachache wanaielewa. Nasema hivi, katika ulimwengu wa roho ni halisi katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kuna mtu amenielewa? Mfano, umelala unaota upo kwenu unahubiri, ponyeni, Yesu anaponya, acheni za bafu kurupuka usiku upo Kigamboni. Katika roho haukuwa uhalisia. Asitome tafsiri yake, very simple tu. Lakini siri mpaka uelewe. Unaota huko mahali unauza, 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 kweli una biashara. Alafu unakurupuka, jamani. Ule ni uhalisia katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Hapo ulipo unaishi katika maeneo mawili, mtu wa nje na mtu wa nini? Wa ndani. Mtu wa nje ametokana na mavumbi, ile Mwanzo 2:7. Mtu wa ndani ametokana na Mungu mwenyewe, Mwanzo 1:26. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaishi katika maeneo mawili. Sasa una kazi ngumu wewe kuliko hata malaika. Ku maintain mwili wa nje, ku control mwili wa nje, ndugu yangu. Yesu anasema mtu akitaka kunifuata na ajikane nini? Nafsi, anifuate kila Sio Jumapili. Wengine wapo Jumapili ndio wanamfuata Yesu. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, anajua anakoishigi, anajua anachokifanya, anajua anachokisemaga, anajua anachofanyaga, anajua mwenyewe. Siku moja anaitenga anasema, ngoja leo nikasali tu, watanionaje? Acha uchanga huo. Haleluya. Hajakosea Mungu kukuokoa. Sema haleluya. Hajakosea Mungu kukuokoa. Walio wana wa Mungu ni wana wa Mungu halali. Sema haleluya. Wametokana na Mungu kwa sababu neno la Mungu lakaa ndani yao, wala hawawezi kutenda dhambi. Hilo ndo kanisa ambalo Mungu analitaka. Hilo ndo kanisa ambalo Yesu ameliacha. Na hilo ndo kanisa ambalo Yesu anataka aje alichukue. Sema haleluya. Sema haleluya. Kanisa limetokana na Mungu na limezaliwa na Mungu. Ndani yake kuna uzao. Haliwezi kutenda dhambi. Ukiona unaanguka kwenye dhambi mara kwa mara, hatukulaumu. Inabidi tukujaze neno. Pastor, usipate shida, unaambia wewe nakupa dozi mara tatu kwa siku. Kama panado ukiandikiwa kunywa mara tatu, mbona unazingatia? Halo. Unampa dozi kwamba asubuhi nitakupa neno la maarifa la kukufanya ustuke, la kukufanya ujitambue. Mchana nitakupa neno la mbinu za kiroho. Jioni nitakupa neno. Unampa mfululizo 1 week. Tayari anakuwa moto, hawezi kutenda dhambi tena. Sema haleluya. Sema haleluya. Uzao ukiwa ndani yako, nasema huwezi kutenda dhambi. Halo? Jamani, kamuda kanaenda. Okay, majukumu ya kanisa. Majukumu ya kanisa ni nini? Majukumu yako mimi na wewe. Petro wa kwanza 2:9. Majukumu ya kanisa, kuna majukumu. Yaani hatujaokolewa tu, alafu tunakuja tunakaa, tunamsikiza mchungaji, tunaondoka. Unao majukumu. Sema unao majukumu. Sema ninao majukumu. Unalo jukumu mpendwa. Karibu Petro wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 9.
Maandiko yanasema, bali ninyi ni mzao mteule,
Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani.
ukuhani wa kifalme, wa kifalme.
Are you sure, Pastor? Sema vizuri. Taifa ambayo sijasikia hapa.
Ndio inaelekea huko.
Okay, twende.
Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru ya kiajabu.
Ndio. Sawa. Ndio. Tumeelewana hapo sijui?
Amen.
Bali ninyi, neno bali maana yake kuna mahali kabla ya hapo tulikuwa watumwa wa dhambi. Are you sure? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yaani kabla hujaokoka, kabla hujamwamini Yesu Kristo, ulikuwa mtumwa wa nini? Hilo halipingiki. Warumi 3:23 ukisoma kwa muda wako. Watu wote wamepungukiwa na nini? Kwa sababu wametenda dhambi. Wote. Bali baada ya kumwamini Yesu Kristo, wewe ni uzao mteule. Sema mimi ni uzao mteule. Mimi ni ukuhani wa kifalme. Ukuhani maana yake nini? Watu wengi wanasema wako makuhani, ni kweli, lakini wewe mwenyewe ni kuhani. Si umezaliwa? Si umezaliwa na neno? Sema haleluya. Jamani, mtoto anapokuwa kama baba yake kama baba yake ana nafasi fulani, yupo mahali fulani, na mtoto anapokuwa, jamani, mtoto sinaitwa mtoto wa president. Haleluya. Sinaitwa mtoto wa waziri mkuu, sio hivyo? Sinaitwa mtoto wa mchungaji, sio hivyo? Haleluya. Na wewe ni mtoto, sema amina. Haleluya. Ni ukuhani wa kifalme. Ukuhani maana ni watu wanaotenda kazi ya kifalme, sema haleluya. Lakini ni taifa la Mungu, sema amina. Yaani Mungu, mataifa yote ni ya kwake, lakini kuna taifa la Mungu, sema haleluya. Yaani kama mmoja aliamini tu, baada ya kuamini na yeye akazaa, kuzaa katika roho, siseme kuzaa katika mwili, na yeye akazaa Wakaanza kuongezeka, wakaongezeka. Liko taifa, sema haleluya. Liko taifa, sema haleluya. Yesu alipokuja akabahatika kuwa na watu 12. Akasema, msiogope enyi kundi dogo, maana Baba yenu wa mbinguni ameona vema kuwapa nini? Ufalme. Kupitia 12 wale, leo tuna mabilioni ya watu waliookoka. Mshangilie Yesu na makofi mengi. Kupitia 12 wale, leo tuna mabilioni ya watu wanaosema Yesu ni Bwana. Wengine wako magerezani wanasema Yesu ni Bwana, wala hawaogopi kufungwa maisha. Yuko rafiki yangu mmoja alifungwa kunyongwa 2020. Baada ya hapo yeye anasema Yesu ni Bwana. Wakakata rufaa, amefungwa maisha, anasema Yesu ni Bwana. Hiyo maisha mimi kwangu haipo, mimi nipo kizuizini. Sema haleluya. Majitu ya imani huwa hayakiri udhaifu. Sema haleluya. Mtu wa imani huwa hautukuzi udhaifu, huwa analikiri jina la Bwana, huwa anakiri ushindi, huwa anakiri visivyoonekana. Sema haleluya. Maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Nikupe siri leo, dakika 20. Nikupe siri leo. Unapopitia changamoto, tuko duniani, usije ukazitukuza hizo changamoto. Hebu utafuta mbadala na changamoto. Mfano, naumwa kichwa, halafu nikiingia kwenye maombi nasema, "Ye Mungu, naumwa kichwa, naumwa kichwa, nisaidie." Maombi hayo ni upepo, hayafiki popote. Nenda mbele za mwambie Bwana, ninakubariki, ninakushukuru mfalme. Haleluya. Wewe ni Bwana, maana ni Bwana unayeponya. Asante kwa uponyaji, asante kwa kunihuisha. Wewe Yesu ni ufufuo, tena ni uzima. Nakubariki Bwana, maana uzima uko ndani yangu. Maombi haya yanaenda moja kwa moja kwa mzee wa siku. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu anasema msipayuke payuke tu. Kuna walokole wengi wanaomba maombi ya kupayuka. Yaani unaitangaza shida yako mbele za Mungu. Mungu hana biashara hiyo. Sema haleluya. Sema haleluya. Japo kwamba umemaliza maombi hayo, lakini kichwa kinagonga nke, na shetani huwa hana akili. Ukimaliza maombi tu afa anaongeza speed. Kama alikuwa namba 3 anaweka namba 4. Ni mwongo, kwa sababu ni baba wa uongo. Mwambie wewe, mimi nimeshapona, tulia. Hello. Inahitajika imani, inahitajika neno la kutosha ndani mwako. Sema haleluya. Naomba tumalizie Yeremia 48 mstari wa 10. Tunamalizia na dakika moja. Nimeambiwa mpaka dakika 22. Tunaheshimu utaratibu. 48:10.
Yeremia 48:10.
Yes.
Okay. Ya neno linasema 48:10, neno linasema na alaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Ndio? Jamani, kuna shetani akasema tulaniwe au nani? Anayesema hapo nani? Ni shetani, mchawi? Mchawi anasema.
Hapa anasema hivi, na alaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu.
Soma vizuri. Naomba nijielezee. Haleluya. Mungu anasema na alaniwe. Kwenye Petro wa kwanza 9 tumesoma pale 2:9, tumekuwa uzao si nini na nini, ili kutangaza fadhili zake. Kutangaza fadhili zake ni nini jamani? Ukipitia Marko wewe mwenyewe 16 pale mstari wa 15 utajua ni kupeleka injili. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ni kupeleka nini? Injili. Sasa anasema hivi Yeremia, amelaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kwenye tafsiri nzuri ya Kiingereza kusoma anasema kwa uzembe. Kuna watu wanafanya kazi ya Mungu kwa uzembe. Jamani, unatembea kwenye laana. Unatembea kwenye nini? Yaani hii mchawi hahusiki, shetani hahusiki, Waganga kienyeji hawahusiki. Ni wewe mwenyewe umeshindwa kukaa kwenye nafasi yako. Sema haleluya. Kama kanisa, kama mwana wa Mungu, kaa kwenye nafasi yako. Usiwe mzembe kwenye kazi ya Mungu. Wiki nzima, siku 7, wiki siku 6 umepambana na maisha yako, au siku ya 7 unalala mpaka saa 2. Umenikosesha raha leo. Nimeanza kipindi saa, nitakuwa nianze saa 3. Sitakuwa nianze saa 3 kamili. Nimeanza saa 3 na dakika 48. Umekula muda wangu, umetenda dhambi, hujatenda dhambi. Simama tuombe rehema.